Tu. Chekete chekete, tutakuloga mie. Haya una.
Oh, wanaume!
Ah, eh.
Ah, sio kinyonge hivyo wanangu, mnaniangusha. Mbona mmelegealegea hivyo? Hapa ndo tumeshafika kwa Bibi Nyamizi.
Ah, usiseme hivyo, lazima tuitikie kinyonge, manake tumefika kwenye uwanja wa mtu ambaye alikuwa kungwi wa wachawi wote. Unamfahamu kabisa Bibi Nyamizi. Bibi Nyamizi ni mchawi ambaye ameshindikana, yaani hapa leo mkononi tu.
Hiyo asemayo ndevu mbili ni ya kweli kabisa. Ukiangalia tumeshakwenda kuloga kwenye nyumba za watu wengine, lakini hatujawahi kuja kuloga kwenye nyumba ya mchawi mwenzetu. Sasa unafikiri itakuwa kirahisi? Sio kirahisi kiasi hicho, lazima tuogope. Ah, wanangu msiniangushe kiasi hicho jamani. Sikieni basi niwaambie kitu kimoja. Sifa moja ya kuwa mchawi ni mtu ambaye hana uoga aina yoyote. Yeye ni mchawi na sisi ni wachawi pia. Kama yeye anaweza kapita ukutani na sisi tunaweza kupita ukutani. Yaani hapa ni kazi kwa kazi tu. Au mnaogopa kitu gani? Mbona mnaniangusha rafiki yangu?
Ah, haina haja kumwandafia huyu. Tunavyo.